Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina Muhammad القائل من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة في الإسلام, tumezungumza katika darasa yetu iliyopita masail ambayo yanatenguliwa juu ya yale maji ambayo ni machache. Biqauli almuallif yanjisu almau alqalil wa ghayruhu min almai'at bimulaqati najasa. Kauli aliyosema muallif alkitab, maji hunajisika, yanjisu almau alqalil, hunajisika yale maji yakiwa ni kidogo, wa ghayruhu min almai'at, na mengine katika vile vigawanyo vya maji, bimulaqati najasa, kwa kule kudondokiwa na najisi. Wayustathna, na hutenguliwa masailun ma la yadrikuhu tarfu. Tukasema kwamba hutenguliwa katika hukumu hiyo masail, hoja ambazo zinabebwa ma la yudrikuhu tarfu, kwa ile nafsi ambayo haiwezi kuonekana kwa macho. Wa maitatun, na ile maiti la dama laha sailun, ambayo haina damu ya kuchirizika pale itakapokatwa kiumbe kile hai, ikawa kiungo chake hakikuweza kutiririsha damu, maji hayo hayataweza kuhesabika kama ni maun najisu, ni maji yaliyoingiwa na najisi. Illa in ghayyarat, isipokuwa pale yatakapobadilika, yakionekana yamepatikana mabadiliko, maji yale hayatafaa kujitahirishia. Au turihat, au pale ambapo itakuwa maiti ile imedondoshwa kwa maksudi, yani kama maiti ile imeingizwa pale, maji yale yatahesabika ni mau najasu na hayatafaa kujitaharishia. Waqal, akasema pia wafamu hirratin tanjisu, na ule mdomo wa paka, yani na midomo ya paka au mdomo wa paka, tanjasu, tanajasa. Wafamu hirratin tanajasa, ule mdomo wa paka ambao uliingiwa na najisi, yani alionekana au paka ambaye amekwenda kula ile maiti au amekwenda kuuelemea ule mzoga, thumma ghabat, kisha akapotea. Wahtumila ulughiha fi ma'in kathirin, na ikachukuliwa kwamba paka yule ameingiza kile kinywa chake katika maji yaliyokuwa ni mengi. Wafamu hirratin, na ule yani kinywa cha paka au mdomo wa paka, tanajasa, pale uliponajisika. Thumma ghabat, kisha akapotea paka yule. Wahtumila ulughiha, na ikachukuliwa kule kupotea kwake kwamba ameingiza kile kinywa chake au mdomo wake fi ma'in kathiri, katika maji yaliyokuwa ni mengi. Tahurun, maji yale yakawa ni tohara. Jarin walau kana qalila, na ikiwa maji yale hata kama yanapita lakini yalikuwa ni machache, basi yataweza au hayatachukuliwa kwa maji yale yamenajisika. Au rakidin kathirin, Au maji yale ni mengi lakini yametuama. Ikiwa maji yale yametuama, sasa maji yale yatachukuliwa kwamba yamenajisika. Afwan, ikiwa paka yule hakuonekana au hakuchukuliwa au haikudhaniwa kwamba kaingiza mdomo wake kuosha katika maun kathir, katika maji yaliyokuwa ni mengi, itakuwa maji yale yamenajisika. Lakini ikiwa itakuwa amejiosha, ikionekana kwamba paka huyu kwa kipindi hichi alichopotea lazima ameshakunywa maji mahala, kwa maana ya kwamba atakuwa ameosha yule mdomo wake au kile kinywa chake, haitachukuliwa kwa maji yale yamenajisika. Wakadhalika asabiyu, vile vile hukumu hiyo itachukuliwa kwa mtoto mdogo, idha tanajasa, pale aliponajisika, yani amekamata kwa mikono yake najisi, au yeye mwenyewe alijinajisisha pengine kwa kujikojolea au vingine vyovyote vile. Thumma ghaba, kisha akawa amepotea. Wahtumila taharatuhu, na ikachukuliwa kwamba sasa kwa muda huu ameshapata tohara, yani pengine ameonekana na mzazi wake au lingine limetokea kwa ajili ya kutoharishwa yule mtoto. Kwa hivyo yale yatakuwa ni masaili ambayo yameondoshwa kwamba hayatachukuliwa maji yale kwamba yamenajisika. Kwa hivyo maji yale yanaweza yakatumika, lakini dhana iwe ni kwamba mtoto yule kwa muda aliyopotea ameweza kutaharisha ile najisi iliyokuwa ndani ya mwili wake. Walqalilu min dukhani najasa, vile vile hutanguliwa hukumu hiyo ya kunajisika au ya kwamba hayafai maji yale kutumika ikiwa itakuwa yameingiwa na moshi, lakini kidogo tu katika sehemu ambayo imenajisika. Yani walqalilu min dukhani najasa, na kidogo katika moshi ambao ulinajisika. Walyasiru, na kichache au vichache, min sha'ri najsi, katika sha'ri za ambazo ni najsi, yani nywele ambazo zimenajisika, yani kutoka katika mnyama yule mnyama baada ya kufa, zile nywele zake pia nazo na kila kitu chake kinakuwa ni najsi, illa bidibaghi, isipokuwa kwa kusafishwa mfano wa ile ngozi yake. Sasa zile nywele zake kama ni kidogo tu ambazo zimeingia katika yale maji, hayachukuliwi maji yale kwamba yamenajisika. Waliyasiru, na vile vile ikiwa ni kidogo tu, min ghubari sarjin, katika lile vumbi la machungani. Waliyasiru, na chache au kidogo, min ghubari sarjin, katika lile vumbi la wale au wale wanaokaa katika machunga, kwa sababu ni tabu mno kuweza kujiepusha na kitu kile, na Uislamu ni mwepesi, innama dini yusrun, dini ni nyepesi, wala yushadda ahadun illa ghalabahu, hakuna atakaye kuifanya nzito isipokuwa itamshinda kufanya hivyo. Kwa hivyo wale watu ambao wanashinda kwenye machunga, mara nyingi kwao inakuwa ni tabu kujiepusha na vumbi lile katika nguo zao. Kwa hivyo wao husamehewa. Wala yunajisu ghubaru sarjin, wala halitanajisisha ile vumbi la kwenye machunga, a'dha'uhu arrutba, yani viungo vyake yule mchungaji ambao vina umajimaji. Kwa hivyo haviwezi kumnajisisha ile vumbi vile viungo vyake ambavyo viko majimaji. Kwa hivyo hayo ni masaili ambayo yametenguliwa katika ile hukumu au katika ile kaida iliyosemwa, wayanjusu almau alqalilu wa ghayruhu min almaiati bimulaqati najasa, kwamba yananajisika yale maji yakiwa ni kidogo Ikiwa yatadondokewa na najisi. Kwa hivyo ile istithnaa ya yale masail ni kama hayo tuliyoyasema, ikiwa itadondokewa najisi ambayo haionekani kwa macho, au itakuwa ni maiti ambayo haina damu ya kuchuruzika, au itakuwa na hayakuweza najisi ile haikuweza kubadilisha chochote katika yale maji, au yameingiwa na paka, yale yameonekana paka anakunywa, lakini paka yule alipoonekana kwenye najisi ilichukua muda mrefu sana, kiasi cha kwamba ilitegemewa kwamba ameshaingia au ameshakunywa maji mahala katika maji yaliyokuwa ni mengi, na akawa sasa ameshajisafisha kinywa chake kile. Au mtoto mdogo vile vile ambaye alinajisika halafu akapotea kwa kipindi kirefu kiasi cha kuchukuliwa kama kipindi kile alichopotea aliweza kutoharika katika ile najisi aliyokuwa nayo. Na masaili mengine ni mfano wa hiyo, yani vumbi, yani moshi ulionajisika lakini ukiwa ni kidogo, au nywele zile za maiti katika wanyama hawa ambazo ni kidogo, na vile vile tunasema kama ni kidogo katika lile vumbi linalopatikana katika machunga. Hayo ni masaili ambayo yametenguliwa katika jumla ile kaida ya kusemwa kwa maji yakiwa ni machache yanajisika bimulaqati najasa, kwa kule kudondokewa najisi. Faslun, hiki ni kipambanuzi ambacho kinapambanua. Wa idha kana almau qullataini, ikiwa maji yale sasa yatakuwa yamefika qullataini. Ikiwa maji yamefika qullataini yatakuwa na hukumu nyingine. Wa idha kana almau qullataini, pale maji yatakapokuwa ni qullataini, fala yanjusu biuqui najasati fihi, hayatanajisika yale maji kwa kule kudondokewa na najisi. Fa idha kana almau qullataini, pale yatakapokuwa maji ni qullataini, fala yanjusu biuqui najasati fihi, hayatanajisika yale maji kole mujarrad wa kudondokewa na ile najisi, illa in taghayyara ta'amuhu, isipokuwa pale itakapoweza kubadilika ile ladha yake, au launuhu, au ikabadilika ile rangi yake, au rihuhu, au ikabadilika ile harufu yake, walau taghayyuran yasira, hata kama mabadiliko yale yatakuwa ni machache tu. Maji kullatain yale ambayo yamefikia debe 12, au maji ambayo tunachukulia katika kullataini zetu za misikitini ambazo huwekwa hifadhi za maji. Sasa maji yale yaliyo ndani ya hifadhi zetu za mahodhi katika misikiti, maji yale hayajajisiki kwa mujarrad wa kudondokewa na najisi. Yananajisika ikiwa maji yale yatatumika kwa muda mrefu, yakaweza kubadilika rangi yake, au yakaweza kubadilika harufu yake, au pengine kimeingia kitu cha ladha hayakuweza kubadilisha yale maji yote yakawa ni ladha tofauti na ile ladha ya asili yake. Kwa hivyo pale atakapoweza kubadilika, walau taghayyuran yasira, hata kama atakuwa ni mabadiliko yani machache tu, basi maji yale hayatafaa kutumika, yatatakiwa yabadilishwe, yamwagwe na yaingizwe mengine. Fa in zala taghayyuruhu, ikiwa yataondoka yale mabadiliko yake binafsihi. Fa in zala taghayyuruhu, ikiwa yataondoka yale mabadiliko yake binafsihi yenyewe, au bimain, au kama yataondoka kwa kujazwa maji mengine, tahura, yatakuwa maji yale yametoharika. Fa in zala, pale yatakapoondoka taghayyuruhu, yale mabadiliko yake binafsihi, kwa yenyewe, yani kiwenyewe wenyewe, bila ya kuathiriwa na chingine chochote kile, au bimain, au kwa kuingizwa maji yaliyotohara, basi tahura, maji yale yatatahuruka. Au bimiskin, au Hapa haionyeshei kwamba ni maatuf ya kile cha nyuma yake. Ikiwa yatabadilika maji yale kwa kutiwa harufu ya miska au kandura au kwa chokaa turabin au yakaekwa mchanga, fala, hivyo hayatafanya maji yale yatoharike. Au bimiskin, au kama yatakuwa yamebadilishwa kwa kuingizwa harufu ya miska. Sisi tumesema kaida ni vile kubadilika yenyewe ndiyo yatakuwa yameonekana kwamba yako tohara. Lakini ikiwa yatabadilishwa maji yale, ile harufu yake pengine inaonekana ni maji ya kunuka, halafu yakatiwa ndani yake misk, walau zala taghyurun bimisk, basi haiwezekani tukasema kwamba itaweza kwamba yametoharika yale maji tukaweza kutumia, au kadura au turab, au ikatiwa chokaa ndani yake au ikatiwa mchanga. Kwa hivyo hatuwezi kusema maji yale yatatoharika. Shaka itabakia pale pale ya kwamba maji yale yana harufu, maji yale yana rangi, maji yale yamebadilika ladha yake. Waljari karakid, hukumu hii inachukua kwamba maji yanayotembea ni sasa na yale ambayo karakid, na yale ambayo yametuama. Waljari karakid, yani hukumu hii iliyoelezewa ni sawa kwa maji ambayo yanatembea au yale ambayo yametuama. Walqullatani, na ile tukisema kama maji yametimia qullataini, ni 500 ritlin, ni zile ratli 500. 500 ritlin ni yale yanayofikia ratili 500 bilbaghdadi takriban bilasahi, kwa kile kipimo cha Baghdad. Maji hupimwa kwa ratili. Sasa zile pale yanapopimwa zikatimia ratili 500 za Kibaghdadi, basi maji yale yatajulikana yamefikia kullataini. Fala yadhuru nuqsanu ritlaini, haitadhurisha chochote kile kama yatapungua tu ratli mbili. Wayadhuru nuqsanu akthara, na itadhurisha ikiwa yatapungua zaidi ya zile ratli mbili. Wa qadruhuma bilmisahati, na kukadiriwa kwake katika ule ujenzi kwa masafa, fil murabba'i, ikiwa atajengwa kwa nini, kwa pembe nne ni dhiraun wa robo, itajengwa ni dhiraa na robo, dhiraa moja na robo, tulan, kama ni marefu yake, yani kwenda chini, wa ardhan wa umqa, na mapana, na itafuata vile vile umqan, yani kwenda chini. Kwa hivyo tulan ni yale marefu, wa ardhan na yale mapana yake, wa umqan na kule kwenda chini, itakuwa ni dhiraun wa rubu, dhiraa moja, ikiwa tutajenga katika sifa ya murabbai. Katika murabbai maana ni pembe nne, tutafanya dhiraa moja marefu, tutafanya dhiraa moja kwenda chini, tutafanya dhiraa moja yale mapana yake. Wa fil mudawwari, na kama itajengwa katika mfano wa duara kabiri, kama vile kisima, ni dhiraani, yatajengwa dhiraa mbili umqan, kule kwenda chini, wa dhiraun ardhan, na itajengwa dhiraa moja kwa ule upana wake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma ya Rabbana aftah lana futuhal arifin, futuh anbiya'ika wal mursalin. Allahumma ya Rabbana 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allimna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.